Akirudi leo, sababu alisema kesheni, kwa maana hamjui siku wala saa ambayo nitakuja. Yaani tuandae kila siku. Tunajua katika ulimwengu huu mfalme akitembelea mahali, yule mkubwa wa mtaa anasema mfagie, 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 sababu mfalme atapita, ni wa dunia ule. Lakini sasa huyu mfalme wa mbinguni ni ndani ya mioyo yetu. Yeye hatatembea katika udongo wa dunia kusudi tumuone eti yeye huyu tena na tumuone kwa macho, lakini atakapodhihirika tutamuona jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Akirudi tutamuona jinsi alivyo. Roho ambayo iko tayari itamuona jinsi alivyo. Wewe na mimi tujiandae, tutengeneze kama vile Yohana aliambia watu, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Nyosheni, tengenezeni barabara. Barabara ni mioyo yetu ambamo Yesu atapitia, ambapo Yesu atazaliwa ndani, ambapo Yesu atakaa ndani. Moyo wako na moyo wangu. Baba na mama tengeneza, mtoto na baba tengeneza, mzazi na mtoto tengeneza, rafiki na ndugu tengeneza, jirani na ndugu tengenezeni. Kila mmoja awe tayari kumpokea Yesu katika maisha yake. Na kama wewe haujampokea, haujamuona, haumjui, leo nakutangazia ya kwamba Yesu ni mwana kondoo wa Mungu ambaye aliacha mbingu akashuka duniani kama mwanadamu kusudi amupate kila mwanadamu. Na neno la Mungu linatuambia ya kwamba kila atakayempokea atafanyika mtoto wa Mungu. Na wewe umpokee uwe miongoni mwa watoto wa Mungu, wale ambao watarithi uzima wa milele. Yesu anatupatia amani, Yesu anatupatia raha, Yesu anatulinda, anatulisha, anatuvika, anatupigania kila vita, anatuponya magonjwa. Kila tunachohitaji Yesu anatupatia. Sio nguvu zetu, sio akili zetu, lakini ni kwa neema yake tu. Neno hili ndogo libaki kwako na kwangu, rafiki yangu. Amena.
Amen.
Haleluya.
Amena.
Haleluya tena.
Amena.
Mungu abariki mhubiri wetu aliyetulisha hili neno na ndio mkate wa uzima. Neno kutengeneza, neno kutubu, neno kunyosha mapito ni kutayarisha mioyo zetu, kwa kuwa hatujui na saa wala dakika. Na Yesu akasema katika mahubiri yake, alisema aseme, mimi mwenyewe mnaniuliza, kwa kuwa alikuwa na wanafunzi wajanja. Aseme, Bwana, tuambie hiyo siku, tuambie hiyo siku ili mtu tujitayarishe. Akawaambia, hata na mimi sijui hiyo siku, hata na wamalaika mbinguni hawajui hiyo siku. Kumbe ni kubaki tunatengeneza, ni kubaki tunatubu kila sana, kila dakika, ili tukaje kumuona. Imefika wakati ya kuombea kutengeneza. Kila mtu ataweza kutengeneza, kwa kuwa mtu binafsi anajua kwenye anajikwaa. Na mtu unapaswa kuna kamata wakati ya kuomba, ya kusema Bwana unihurumie kwenye nimejikwaa, unihurumie. Tunaomba pastor ataombea mahitaji, na kwa kumaliza nitaombea kutawanyika. Uwe karibu na Mungu akubariki.
Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tumeshukuru kwa sababu wewe ni Bwana juu ya mambo yote. Asante kwa kutuwezesha kusikia ujumbe wa leo. Pamoja na hiyo, tunaenda kuomba Bwana, wewe ambaye umejua mahitaji ya kila mmoja wetu hapa. Pamoja na hiyo, Ila kwa vyovyote yule ambaye anataka kutengeneza maisha anaweza kujieleza mahali alipo, ama hapa ama kwa mbali, na Mungu aende kumsamehe, kwa sababu neno lako linasema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni unakaribia. Hatujui siku wala saa ujio wako. Pamoja na hiyo Bwana, samehe mawazo, maneno, matendo ya kila mmoja ambaye amejieleza. Asante kwa sababu Mungu uko mwaminifu. Pamoja na hiyo mahitaji mbalimbali tunaileta mbele zako, mahitaji ya jamaa zetu ambayo sisi tumekuwa hapa, na mahitaji ya wengine ambao wanatufuata kwa mbali, na walio wagonjwa, wenye shida mbalimbali, wote tunawaleta mbele zako, wanaofungwa katika jela, wanaofungwa katika dhambi, hao wote tunawaleta mbele zako. Mungu uwakumbuke na uende kuwajibu kufuatana na mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Nena. Haleluya.
Amen.
Ndiyo Mungu mtakatifu, tunasema asante kwa ulinzi wako. Umeanza nasi na hivi tumefika mwisho wa ibada letu Bwana. Tunatafuta kuachana na wapendwa. Baba, tuachane kimwili, tusiachane kiroho. Uwe pamoja nasi kwenye tutaenda, tukute kuko amani. Wenye watabaki Bwana, ubaki nayo katika amani. Siku nzima tunaitia mikononi mwako, uzidi kutushindia. Yote tunayakabidhi wewe Mungu. Umetujua na kututambua kabla ya misingi ya dunia. Mungu, tunaomba na kushukuru ni katika lile jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen. Amen.